Dawa. Mara ya tatu akasugua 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 akasugua, ikagoma. Akaambia, ndugu yangu, wewe hakuna dawa. Nikarudi bila dawa. Nani anisaidie? Kwa kweli tokea hapo nilikata tamaa.
Amen.
Nilikata tamaa. Nikakata tamaa, nikasema hapa nakufa nikiwa masikini. Nikaendelea kuhangaika. Nikajiingiza kwenye mikopo. Nakopa pesa we huku huku naendeleza naendeleza, sina kuanguliwa. Mambo yakazidi kuwa sio mambo kwenye maisha yangu. Kwa kweli huko duniani ikashindikana. Kwanza wakaniambia mimi ni tajiri. Wakaniambia wewe haupewi dawa ya aina yoyote kwa sababu huna uchawi wa kulinda dawa hizi. Huyu anasema nitakupiga wewe, tena ukirudia nitakupiga. Sasa kama waganga wanasema watanipiga, sasa nikimbilie wapi? Sasa nikimbilie wapi?
Amen.
Nikimbilie wapi? Lakini bado pakawa hapana nafasi ya kuingia kanisani. Na niseme ukweli kabisa, kuingia kanisani na kushika Biblia kwangu kwa kweli ilikuwa inashindikana. Yaani nilikuwa naona ni kama ninachafua chafua. Lakini Mungu ainuliwe, njia ambayo Bwana amenipitisha
Amen.
ni nzuri kwangu binafsi, nimesifu mimi binafsi sana mpaka hapa nilipo. Yaani namshukuru sana Mungu sana, na wala sio kidogo. Na nikahakikishiwa kabisa kwamba hapa huyu ni Mungu ameamua.
Amen.
Nikanunua kakuku kamoja tu. Kumbe kale kakuku anayeniuzia ameiba. Mimi naenda nayo ile kuku kilabuni, wakanikamata nayo. Jamani, aliyeniuzia ni fulani, namba zake hizi za simu hizi hapa. Mtendaji akasema hilo mimi silijui. Ha, wewe mtendaji, hulijui? Unifahamu? Na kufahamu, lakini kwa hili hapa hapa, kwa hili hapa hali imekuwa gumu. Ndani kaniweka ndani. Kupiga simu kwa ndugu zangu na jamaa haziendi. Wakaenda kumkokota aliyeniuzia kuku, wakamleta. Wakamwambia mimi sijamuuzia, ila tukalala nayo hapo hapo ndani mpaka asubuhi. Nawapigia ndugu zangu habari, habari, hamna habari. Nikajua hapa, oh, kuna jambo hapa, kuna tatizo hapa. Hapa nisipokuwa mjanja hapa mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo kabla mimi hawajaniwekea mikono ya sala ya toba, nikawa nimerudi toka huko huko kwenye majanga makubwa. Naporudi nikawa nina huzuni za kutosha. Kule kwa bi mdogo wakawa wamekaa na mtoto. Unavaa tai, ungekuwa unavaa suti, unaenda kanisani unahubiri. Mimi nimekaa pale kwa huzuni kubwa. Wananisukumizia kwa nani? Kwa Yesu Kristo aliye hai. Mpaka siku nilipoamua kabisa ni siku ile Mbeya, kwenda Mbeya. Sikutaka niende Mbeya. Shetani aliandaa kabisa safari ile isifanikiwe. Lakini Bwana akawa ameiandaa, ameiweka vizuri. Nakwambia niliondoka hapa kwenda Mbeya sijanawa mikono wala sikunawa uso, maana nilikwenda huko kukata nyasi narudi. Samuel amenisubiria, anasema twende twende. Fungia ng'ombe, narudi kwenye ng'ombe, narudi hapa, tunaondoka kwenda Mbeya. Haya, tumefika Mbeya. Sherehe ya mwanangu ikafana, ikawa nzuri sana, akavalisha mchumba wake pete, mambo yakawa mazuri. Sasa muda wa kwenda kula chakula, ndipo pale nilipoanza kuona kusudi la Mungu Halali na halisi.
Amen.
Mule ndani wakaambia mwende huko kula chakula, wachungaji wanaenda kula huku. Safari inaendelea kwamba mama mchungaji nitakiwa aende na wachungaji, lakini kufika njiani tukakuta wachungaji wamesubiria. Wanasema bwana, hapa tumepindua mawazo. Wewe Mwamengo unaenda na wachungaji, mchungaji anaenda na kanisa huko.
Amina.
Nikakataa. Nilikataa. Unasikia kukataa? Nilikataa. Nikasema hapana, mchungaji aende na wachungaji, mimi naenda na huku. Wakasema hapana, twende huku. Sasa ni ugenini. Sikubisha sana. Hofu yangu sasa kwenye chakula, maji, watakapokuwa tunanawa maji, maji yale yatakuwa machafu kweli. Sasa si niliondoka bila kunawa, yatakuwa machafu maji yale. Hey, kwa wachungaji. Nilichokifanya ndugu zangu pale tulipofika ndani na wachungaji wanaleta maji, nikadaka kikombe ni wanawishi wachungaji. Wakataka kukataa, akasema na wanawishi, ili mimi ndiwe wa mwisho nikamwage maji. Mtu asininawishe mimi na nao mwenyewe. Bana, nikawanawisha wachungaji, nikawanawisha. Zamu yangu mama mchungaji kadaka kikombe. Yale maji walionao wachungaji yalikuwa machafu. Alafu kamwaga. Mimi ninao. Uvivu ulinishika bwana. Kakinga mikono. Kunao. Na nao kuangalia maji. Jamani yeye, acheni Mungu aitwe Mungu jamani.
Amen.
Maji masafi kama mtu hajanao. Na yalikuwa na matope tope kabisa. Haifu nawaambieni.
Amen.
Yaani wachungaji yalikuwa machafu, mimi ya kwangu yakawa safi. Nikasema hapa sasa Mungu, sijui litakalotokea mbele hapa. Sielewi. Hai, tumekula. Mchungaji anainuka, ndugu yangu, nakwambia una kitu kikubwa ndani ya moyo wako, piga magoti hapo. Nikapiga magoti. Nikaombewa sala ya toba, wakanivika utukufu wa Bwana, wakanivika uwezo wa Bwana.
Amen.
Nikajizuia nisitoe machozi mbele ya wachungaji, lakini machozi yakawa yanatoka ndani humo humo.
Amen. Amen.
Hizo zilikuwa ni salamu ndugu zangu. Zilikuwa ni salamu zangu kwenu ndugu zangu ambao mmeniombea kwa Mungu alitulindia hili jengo. Lilikaa kwa muda mrefu sana bila kuabudia watu hili jengo hili.
Amen. Amina.
Wachungaji walikuja wakaliachia, walikuja wakaliachia.
Amen.
Wakatamani kuliuza hili jengo. Live kabisa walitamani kuliuza. Na walifika hadi nyumbani. Tuko na mama akaambia hili jengo tumekuja kuliuza. Hili jengo tunauza. Tunaenda kununua huko, tukapangishe huko, tukishindwa kuuza tunaligawa vyumba, tunapangisha kwa ajili ya kulipa kodi ya nyumba huko Ichenjezya. Ndugu zangu, mbele za Bwana nilikataa. Mama pale ni shahidi. Nisema jengo haliuzwi. Mungu atakuja kuinua mtu. Atakuja mtu hapa, atamwabudu Mungu hapa. Sikuwa chizi hapo kweli?
Amen.
Sikuwa chizi hapo na mimi hapo.
Amina.
Sikuwa chizi hapo. Kama chizi. Mungu atakuja kuinua mtu. Leo hii Mungu ameinua mtu.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa siku ya leo somo letu ya mapenzi. Hili ndio somo la asubuhi ya leo.
Amen.
Uovu huvunja mapenzi. Na kama uovu unavunja mapenzi, basi tuangalie vizuri katika Biblia. Tuangalie vizuri katika Biblia. Kama uovu unavunja mapenzi. Na ni kweli uovu unavunja mapenzi.
Amen.
Na ni kweli uovu unavunja urafiki. Uovu unavunja nyumba za wengi. Uovu unaweza ukafarakanisha imani za watu. Uovu.
Amen.
Uovu ni silaha mbaya sana. Uovu.
Uovu ni kinyume na ibada. Yohana 14 mstari wa 15. Naomba mnisomee pale. Bado macho hajafunguka vizuri. Yohana 14 mstari wa 15. Soma pale. Soma ndugu zangu. Mstari mmoja tu. Aliye na Biblia namba soma. Aliye na Biblia soma. Yohana hiyo 14 mstari wa 14 mstari wa 15. Hamna Biblia huko?
Nitasoma.
Soma.
Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndio.
Endelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari mmoja tu. Anasema hivi, mkinipenda mtashika nini?
Yeah.
Amri zangu. Mkinipenda.
Mm.
Mkinipenda mtashika amri zangu. Manake hapo ametangulia kutuambia sisi, kutuonyesha sisi kwamba tukimpenda Mungu, tukimpenda yeye aliyetupenda, tutashika nini? Amri zake. Sasa namna gani tutashika amri za Bwana? Jinsi gani tutazishika amri za Mungu? Kwa jinsi ipi na kwa namna gani kuzishika amri za Bwana? Na kwamba kupenda, ukimpenda hujashika amri ya yeye, hapo na yeye anakataa, hujampenda.
Mm.
Mpenzi unayempenda ni yule mtakayependana katika hali ya matendo na matunda.
Amen.
Lakini mpenzi wako, mpendwa wako, akisikia unamteta, umevunja nini?
Amen.
Akisikia unamtukana huko nje, atakuelewa? Mpendwa wako mliyependana naye akasikia umeenda kinyume na tofauti na jinsi mlivyoahidiana na yeye, je, atakupenda? Si yeye ataahirisha?
Amen.
Sasa hebu tuangalie jinsi gani upendo huu tulionao kwa yeye Mungu, na kwa kuwa amri zake Mungu tunaweza tukazishika kwa njia gani? Nyakati wa Pili mstari wa 7:14. Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Nyakati wa Pili. Ninazungumzia habari za upendo, kwamba mkimpenda mtashika amri zake. Na katika hali ya kushika amri za Mungu, naomba soma.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14.
Ndiyo.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni nani anasema? Huo ni wakati na nyakati. Watu wangu wakishuka chini ya mkono wangu, wakishuka chini ya miguu yangu, wakikaa chini yangu mimi Mungu, wakaacha dhambi, wakashika njia, wakafanikiwa kabisa kushika njia, haijalishi wako wangapi. Anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili yangu mimi, mimi Mungu kutoka juu Nitashuka juu yao, nitasamehe uovu wao wote.
Amen.
Nani anataka kusamehewa ndugu yangu?
Amen.
Nani anataka muone Mungu katika maisha yake ndugu zangu? Na wewe ambaye umeamua kuwepo nyumbani mwa Mungu kwa siku ya leo, unampenda Bwana, acha dhambi, acha uovu, acha mabaya yote, acha kila kitu unachokiona chini ya jua, acha.
Amen. Amen. Amina.
Ndio hapa anasema atasamehe uovu wako wote uliofanya, atatengeneza matengenezo mapya ndani ya moyo wako wewe, na wewe utatembea mbele za Bwana kwa maringo makubwa. Utatembea katika ulimwengu huu kwa maringo makubwa sana. Kuna jambo moja juzi nimelifanya, bado sijapata majibu. Mtu asiyeamini ameingia nyumbani, nimemkuta nyumbani anakohoa kikohozi kisio katika. Nafika pale nikaweka mikono yangu juu yake, nyamaza kikohozi, kikohozi kikanyamaza.
Amen. Amen.
Kikohozi kikafanya nini? Ni mimi nilifanya kiaje? Ambaye aliniamrisha nifanye vile ndiye aliyefanya. Na hapo namshukuru nani jamani? Naomba sisi sote mbele za uso wa Mungu, mbele za Bwana, tujinyenyekeze pamoja ili tumuone Mungu wa Israeli. Na Mungu wa Israeli huwa anaonekana kwa watu wote waliojinyenyekeza chini ya mkono wake.
Amen.
Mungu ataonekana kwako wewe, nyumbani kwako, hata kama utatembea gizani, utatembea wapi kwenye miiba na michongoma, kwa kuwa umejinyenyekeza mbele za uso wa Mungu, utapita salama. Hata kama unaishi mahali ambapo watu wabaya wengi wapo, wewe utakuwa salama. Mnaoiona Ilolo hii haikuwa Ilolo hivi. Ilolo haikuwa hivi. Naambieni Ilolo haikuwa hivi. Palikuwa hapapitiki hapa Ilolo.
Amen. Amen.
Ilolo palikuwa hapapitiki ndugu zangu, niseme ukweli.
Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe sana.
Amen.
Mimi mwenyewe na kanisa la Bwana lilokuwepo kwa wakati huo tuliyashuhudia mambo makubwa. Tuliwahi kuchoma hirizi, wameweka pale pale, wameweka hirizi, na waliokuwa wanaingia walikuwa wanaanguka chini pale. Tukazikamata tukachoma hapo, likawa linafurumia kama umechoma kitu fulani hivi, linafurumia, linafurumia, linafurumia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa kukaa tukakuta wameweka lichungu hapo, lichungu wameweka uchafu wa miaka sijui mingapi iliyopita yako mure. Akasema cha mtoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ilikuwa yale ule lile chungu lile, wanasema walikuwa wakilitambika wakitambika lile lichungu, watu wote Ilolo wanaharisha, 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 lakini Yesu alibomoa.
Amen. Amen.
Haleluya! Yesu alifanya nini? Alibomoa. Tujinyenyekeze chini ya mkono wa Bwana, tushuke chini ya mkono wa Bwana. Naam, kila atakayelitaja jina la Bwana aache uovu. Dhambi sio rafiki wa binadamu.
Amen.
Dhambi sio rafiki wa binadamu. Dhambi sio rafiki wa mtu yeyote.
Amen.
Dhambi sio rafiki wa rais.
Amen.
Dhambi sio rafiki wa ndoa.
Amen.
Dhambi sio rafiki wa marafiki. Dhambi ni mbaya.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amina.
Na Mungu alisamehe kanisa kwa chochote. Mungu asamehe kanisa kwa lolote. Mungu akusamehe kwa lolote ulilolifanya, uliloliwaza, ulilolitenda. Mungu asamehe.
Amen.
Naomba nisome Yohana 9 mstari wa 61. Yohana 9 mstari wa 31.
Namshukuru Mungu kweli, namshukuru Mungu wa Israeli aliyetusababisha tuwepo kwa leo. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Hiyo Yohana ile 9:31 panasema nini?
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo.
Amen, tumshangilie Bwana Yesu aliye hai. Hata kama kwa uchache huu, ndugu zangu, tumshangilie Yesu aliye hai. Anasema nini? Ndio maana somo letu, uovu huvunja mapenzi.
Amen.
Ampendaye yeye hatendi dhambi. Anaye aliyeamua kumpenda Yesu aangalie asitende dhambi.
Amen.
Angalia asifanye nini ndugu zangu? Asitende dhambi. Kama umeolewa, fanya amani katika nyumba yako. Usimkwaze mwenzako ndani ya nyumba yako. Muishi kwa busara, muishi kwa kupendana. Kwa sababu ndani ya nyumba au ndani ya ndoa, kama maovu yatakuwepo, kuchukiana kutakuwepo, maana yake watoto wataishi maisha ambayo sio salama. Lakini ninyi mkipendana, ninyi mkiwa kwa pamoja, mkinia mamoja, na kwambia nyumba itakuwa salama. Lakini amani iwe katika mapenzi yaliyo ya kweli.
Amen.
Msipendane kwa kuwanga, mpendane kwa kumcha Bwana ambao ndio chanzo cha maarifa yote chini ya jua.
Amen.
Hayo ndiyo Mungu anayoyataka. Na kama mwenzio kafanya ndivyo sivyo, wewe msamehe, endelea kumwombea kwa Bwana kama mlivyoniombea mimi. Kwa leo niko salama mbele za Bwana Yesu.
Amen.
Nakwambia sitani. Sitani, niko salama mbele za Bwana aliye juu. Niko salama mbele za Yesu aliye hai. Tena nakwambia niko salama. Nakwambia lolote chochote ambacho wewe unakiona kigumu, mi mbele za Bwana ni rahisi tu. Hata iweje, hata iweje.
Amen.
Nakwambia hata iweje. Yupo mwamuzi katika maisha yangu. Naogopa sana kwenda jehanamu.
Amen.
Na hata kuacha kwangu, nasema mbele ya Bwana kabisa sikufanya dhambi mpaka kuambiwa nisimame huduma mbele za Bwana. Sikufanya. Nilikuwa kwenye huduma ya Bwana Yesu aliye hai. Nasema mbele zetu sikufanya dhambi. Hapana, hapana. Hapana, wamenena mengi huko sana, mimi sikufanya. Nilikuwa kwenye ukarimu wa kawaida wa siku zote. Nilikarimu, nilikarimu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana.
Amen.
Nilikarimu. Baadaye nilikata tamaa, nilijikatia tamaa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nilijikatia tamaa mwenyewe. Twende Mhubiri 3:1. Mhubiri 3:1. Haleluya. Mhubiri 3:1.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kila wakati na kila jambo au jambo lolote linalojitokeza katika maisha yako, cha kufanya hapo, gundua kwamba mapito unayopitia, shida na dhiki utakazopitia, na taabu zinginezo unazoweza kupitia nazo, na kazi zingine unazoweza kupitia nazo, naomba mwache Mungu awe Mungu wako katika safari yako. Bwana atatengeneza maajabu, atatengeneza mambo makubwa katika safari hiyo ulio nayo wewe, ulioianzisha ya kwenda kwa Baba mbinguni. Na nakumbuka kabisa wakati mwingine, wakati Yesu anazaliwa, Herode aliamua aangamize wote waliokuwepo. Lakini mama Na baba wakaondoka kwenye nchi ya utakatifu, wakaenda mbali huko. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hatujui tatizo. Bwana aliamua kuponya, lakini alipoendelea kufanya haya mbele za Bwana, mbele za Mungu na kujinyenyekeza, nyota ya Bwana iliendelea kuwepo huko, iliendelea kubaki naye huko, iliendelea kuwa naye huko mpaka anarudi tena hekaluni kwa Bwana. Jina la Bwana na libarikiwe sana.
Amen.
Rudi salama na ishi salama mbele za Mungu. Uwe na mambo mazuri mbele za Bwana.
Amen.
Mpendeze Mungu, usimpendeze mwanadamu. Naomba mpendeze Mungu, usimpendeze mwanadamu.
Amen. Amen.
Usimwogope mwanadamu, mwogope Mungu.
Amen. Amen.
Usiseme hapa hawanioni, wanakuona. Amen.
Amen.
Ukisema hawanioni, wapo wanaokuona.
Amen.
Kama unaiba, wapo wanaokuona unaiba. Wewe umejificha, wapo wanaokuona. Hata kama umejificha vipi, unafanya maajabu, unafanya uzinzi, unafanya uchawi huko, lakini wapo wanaokuona.
Amen.
Sasa wa mbinguni je? Wa mbinguni je?
Zaidi.
Wa mbinguni je?
Zaidi.
Wa mbinguni je?
Zaidi.
Mama mmoja alikuwa anatembea kwenye ndizi. Alipofika kwenye ndizi, akaona mkungu mmoja umeiva vizuri sana ule mkungu. Akautamani. Akaanza kuangalia huku hakuna watu, huku hakuna watu. He, huyo penye mkungu. Katoto kamgongoni kakaambia, mama, mimi nashangaa. Unaangalia huku, unaangalia na huku, mbona mbinguni hujaangalia mama? Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona mbinguni hujaangalia? Mbona mbinguni hujaangalia? Hebu angalia mbinguni uone kuna nini huko. Mama watu alipoinua macho yake juu hivi, akaona lo, hukumu ya Mungu imesimama mahali pake.
Amen. Amen.
Usiibe.
Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe sana.
Amen.
Imesimama mahali pake, anasema usiibe, usitamani, usizini, usiroge.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Usizini, usiroge, usitamani, usifanye jambo lolote lililo ovu mbele za Mungu. Hukumiwa. Ogopa sana Mungu. Ogopa Mungu. Mwogopeni Mungu, ndugu zangu wapendwa katika Bwana.
Amen.
Nasema mwogopeni Mungu. Na ukisha kumwogopa Mungu, nakwambia ukisha kumwogopa Mungu, Mungu atafanya mambo makubwa katika maisha yako yote.
Amen.
Ndoa zilizoharibika Bwana anatengeneza. Haleluya.
Amen.
Ndoa zilizoharibika Bwana anatengeneza. Nyumba zilizoharibika Bwana anatengeneza.
Amen.
Palipobomoka Bwana anajenga.
Amen.
Palipovunjika Bwana anafunga.
Amen.
Haleluya. Bwana anafunga. Oh, Bwana anafunga ndugu zangu. Bwana anafunga. Bwana anatibu.
Amen.
Magonjwa gani yanasumbua? Shida gani zinasumbua? Mwambie Bwana shida inanisumbua.
Amen.
Mwambie Yesu shida inanisumbua.
Amen.
Mwambie Yesu shida inanisumbua. Nakwambia kabisa, amini usiamini, Yesu yupo.
Amen.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Amen.
Atendaye mapenzi ya Mungu na kushika mapenzi ya Mungu, huyo ni wa Mungu.
Amen.
Huyo ni wa Mungu.
Amen.
Nakwambia huyo ni wa Mungu. Shetani atatamani. Shetani atatamani. Shetani atawinda. Wa Mungu ni wa Mungu tu. Atakuwinda usiku na mchana.
Amen.
Atafanya biashara za kutuma huyu na yule, akuvuruge moyo wako.
Amen. Amen.
Lakini wewe simama pamoja na Bwana Yesu aliye hai.
Amen.
Akikuchukiza, weka amani yako kwa Bwana Yesu aliye hai.
Weka moyo wako kwa Bwana Yesu aliye hai. Weka tumaini lako kwa Bwana Yesu aliye hai. Weka maisha yako kwa Yesu aliye hai. Weka moyo wako kwa Yesu aliye hai. Mwambie mimi nitavumilia kwa Bwana. Nitaishi kwa Yesu Kristo aliye hai. Nitafika kwa Bwana nikiwa salama. Haleluya. Haleluya. Huyo Yesu yupo tayari. Yesu yuko tayari na wewe. Petro anaona shaka. Petro anaona shaka. Petro anaona shaka. Lakini kwa kuwa anampenda Mungu, Mungu akasema nenda kamuokoe. Anazama kwenye maji. Anazama kwenye maji. Anazama kwenye maji. Haleluya. Anakuja mwanaume. Anatembea juu ya maji. Anatembea juu ya maji.
Amina.
Anatembea juu ya maji.
Amen.
Oh, Petro anaona kama kivuli.
Amen.
Anaona kama kivuli anatembea juu ya maji.
Amen.
Anaona kama kivuli. Oh, Yesu akamwambia, mbona uliona shaka wewe? Mbona uliona shaka? Wacha usiwe na mashaka nyumbani mwa Bwana. Usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Mwamini Yesu, mwamini Mungu. Yeye anaweza, yeye anaokoa, yeye anafuta kila kitu, kila kitu anafuta. Amen. Haleluya. Nakwambia anafuta kila kitu. Anafuta kila kitu. Anafuta kila kitu katika moyo wako. Anafuta kila kitu katika mwili wako. Ataruhusu baraka zije kwako. Ukiufungua mlango wako, baraka za Bwana zitamiminika, utashangaa mwenyewe. Sisi tulipokuwa tunajenga majengo haya, kweli tulikuwa na hali mbaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini nakwambieni hapa, wataabudu watu wakubwa na wadogo, wataabudu.
Amen. Amen. Amen.
Si tulitunza si tulilitunza Bwana kile kile tulichokuwa nacho. Mungu akatusaidia tukafanikisha, tukafanikiwa, tukaweka kakivuli haka kapo leo.
Amen. Amen.
Sasa Mungu wetu aliye juu, Mungu wa pekee, nakwambia wataabudu watu wa aina mbalimbali, wa rika mbalimbali, matajiri na wote watamwabudu Bwana.
Amen. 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 Amen.
Maana yeye amesema ukiamini lolote linawezekana.
Amen.
Maadamu sisi tujinyenyekeze mbele za Bwana, maadamu sisi tuache uovu, tuache dhambi, tuache dhambi zote.
Amen.
Mtu asikudanganye kabisa kabisa. Bwana anataka watakatifu.
Amen.
Mungu anataka watakatifu. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye.
Amen.
Mtu asikudanganye.
Amen.
Sisi tuliwahi kushuhudia machifu pale Iyula. Machifu. Chifu unaweza kumshuhudia. Tulimshuhudia chifu live. Chifu alipiga magoti live. Watu wake walikuja kumuokoa. Chifu amepiga magoti, tunamwambia sala toba. Magorole yake tunataka kuchoma moto. Ujasiri tulikuwa nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana anaweza. Bwana anaweza. Hapa nilipo walinishika mimi Manyara huko. Walinishika niwe chifu kabisa. Walishika ndani niwe chifu. Lakini pale nilipokuwa nikatumia hekima za kibinadamu. Nikawanunulia pombe, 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 wanakunywa. Huyo, hey, haleluya. Huyo mbio wakabaki wanaulizana, yuko wapi huyu? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Wanapata habari niko Sumbawanga nimepumzika. Hamina, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mote humo mimi najua Bwana alikuwa ananiokoa yeye.
Amen.
Sio mimi, ni Bwana alikuwa ananiokoa.
Amen.
Kwa sababu nilipokuwa naiendea basikeli yangu, nilikuwa natembelea. Napoiendea pale nikuta hakuna goroli mbele na nyuma.
Wametoa kwa uchawi wao wenyewe.
Amen.
Mimi nikasema oh, nitaburuta hivyo hivyo kwenye mimaji, nikawa natembea kwenye miba natembea. Bwana akikusudia siku moja kwamba nitamhubiri yeye, nitamhubiri yeye, nitamhubiri Yesu, nitamhubiri waokoke, nitamhubiri Bwana wa mbingu na nchi, nitamhubiri mfalme wa wafalme, nitamhubiri mwana wa Mungu, na Mungu yu juu yangu. Yupo Yesu, atatenda miujiza katika jina lake Yesu Kristo. Bwana, sisi tulihubiri katika hali ya umasikini sana.
Amen.
Tulikuwa tunapiga tungoma sijui vinini madebe ili angalau tu sawa.
Amen.
Leo kuna vyombo kwa Bwana Yesu.
Amen.
Sasa mimi nakwambia hivi, Bwana atatubariki.
Amen.
Vyombo havitakuwa ni vyombo hivi hapa.
Amen.
Ah, haleluya, amen.
Amen.
Havitakuwa hivi hapa.
Amen.
Tuhangaike kuacha dhambi, tuhangaike kuacha dhambi, tuhangaike kuacha ulevi.
Amen. Amen. Amen.
Hakika Biblia nasema apendaye ulevi ananunua umaskini kwa pesa yake mwenyewe.
Amen.
Ananunua kwa pesa yake mwenyewe, na atakufa masikini kwa pesa yake mwenyewe.
Amen.
Amenunua ulevi kwa pesa yake mwenyewe, kumbe anaununua ni umasikini katika maisha yake.
Amen.
Unaenda kufanya huku na huku ngono uzembe, utanunua magonjwa kwa pesa zako mwenyewe, utanunua ugonjwa kwa pesa zako mwenyewe, utakatisha maisha kwa pesa zako mwenyewe, utakatisha maisha kwa pesa zako mwenyewe, na kwa uzuri wako ulio nao utakatisha maisha yako. Peleka uzuri wako kwa Bwana Yesu aliye hai, peleka uzuri wako kwa Yesu popote ulipo. Utaona Mungu anatenda nini, utapata maisha mema duniani na kisha uzima wa milele mbinguni. Wengine wanapohangaika kwenda jehanamu, wewe unakwenda uzima wa milele, halafu huko milele na milele, milele na milele, milele na milele. Lakini wote wanaoenda kanisani wanafanya vibaya, anasema ondoa kelele zako kanisani, ondoa nyimbo zako kanisani, ondoa sadaka zako kanisani. Nataka moyo uliopondeka, nataka moyo uliolainika, nataka moyo uliotii, nataka moyo uliofunguka, nataka moyo katika jina la Yesu. Anataka moyo wako, moyo wako, moyo wako ni sadaka kubwa mbele za Bwana. Moyo wako ni sadaka kubwa mbele za Bwana. Moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako, ndugu zangu, moyo wako. Bwana anaupenda moyo wako.
Amen.
Na wewe mpende Bwana, mpende Yesu Kristo, mpende, mpende.
Amen. Amen.
Waache marafiki wako huko wote, waache, waache kabisa, waache, acha, waache, waache, waache. Wako marafiki katika Yesu Kristo aliye hai, wapo wapendwa katika Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amina.
Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, atakutengenezea marafiki wapya walio katika Bwana.
Amen.
Mtajengana, mtaonyana, mtafundishana, mtamsifu Mungu kwa